Tatizo linakuja kwetu sisi wenyewe kupata uelewa wa pamoja. Hilo ndo tatizo. Tatizo ni nini? Ni uelewa. Tatizo sio barabara, tatizo sio wanaojenga, na tatizo sio wanaodai. Tatizo ni sisi wote hapa ndo tatizo kwenye hilo barabara. Kwa nini sisi ni tatizo? Tuna hifadhi ya taifa ya Serengeti pamoja na mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti, pamoja na pori letu wananchi ambao tumeamua kulitenga la WMA, Ikona WMA. Haya yote nadhani sihitaji kuwaeleza sana, mnayafahamu, si ndio jamani? Sasa hifadhi ya taifa ya Serengeti katika ujirani mwema huwa katika kila baada ya kipindi fulani inakuja inasema serikali kwamba sisi katika mauzo yetu tumefanikiwa kutenga kiasi hiki na kiasi hiki cha fedha tunafikiria ni vizuri kikatumika kwenye ujirani mwema. Sasa hizi fedha huwa zina masharti. Masharti yake, moja ya sharti, sio hifadhi inakuja na wazo la mradi. Mradi lazima uibuliwe na wananchi wenyewe. Kwa hiyo lazima zile taratibu za wananchi kuridhia zifuatwe. Sharti la pili la fedha hizo, hazina fidia. Wao wanachokifanya ni kujenga, wakimaliza wanawakabidhi. Mlipenda zahanati, ramani ndo hii ambayo mmeiona, na zahanati yenu iko wapi? Hii hapo. Endeleeni na maisha yenu. Kwa hiyo kama kuna fidia kuna nini, hayo yanawahusu nyie. Mkae huko kijijini, mjadiliane, mfanye ambayo yanaendana. Kwa hiyo lazima mridhie. Kwa hiyo sisi ambao hii barabara inapita kwenye maeneo yetu tunahitaji nini? Fidia. Swali, hiyo fidia tunamuomba nani? Sababu mwenye hela alishasema mimi nikiwapa hela zangu stori za fidia sitaki. Mimi mnionyeshe mnataka nini wananchi, mimi nitakuja niwafanyie. Haya. Swali la pili tunalotakiwa kujiuliza kabla hatujajihukumu, ni nani aliyeamua kwamba tujenge hiyo barabara? Ni mtu mmoja alijifungia chumbani kaja akasema tujenge barabara kibabe, au tulikaa mkutano tukaamua kufanya nini? Kwamba ijengwe barabara? Hiyo hoja ya pili. Kama tumekaa mkutano tukaamua tujenge barabara, wakati tunaamua, je, tuliwafikiria wale ambao barabara itapita kwenye mashamba yao? Na kama tuliwafikiria, je, tuliwauliza wakakubali? Kama tuliwauliza wakakubali, je, leo wamepata jini gani linataka wabadilishe? Sasa kama kuna watu mmewaburuza kibabe, mkwambia tena na wewe nyamaza, tutapitisha barabara utatufanya nini? Sasa hayo tena mkuu wa wilaya anamhusu nini? 90% ya kesi nilizonazo ofisini zinazohusu maamuzi ya mkutano mkuu wa kijiji, wengi ni watoro, hawaji kwenye nini? Kwenye mikutano. Kwa tafsiri yangu rahisi, mfadhili wetu wa barabara hana kosa lolote, si ndio? Aliomba mita 15 mkampa mita 15. Barabara aliyojenga inazidi mita 15? Haizidi mita 15, si ndio? Kwa hiyo tumruhusu aendelee na ujenzi wake wa nini? Wa barabara, na hakuna mgogoro. Kwa sasa haya masuala mengine sasa. Tumesema barabara ya TANROADS na TANROADS, barabara inayounganisha lazima iwe ya TARURA. TARURA ni mita 40, 20 huku 20 huku. Na watu walioathirika wameshafanya nini? Wameshaorodheshwa. Sasa haya ni mambo madogo ya kujadili. Na nimesoma kwenye muhtasari wenu, kumbe mna sentensi nzuri afu hamtuambii. Naomba niwasomee. Mfadhili anaweza kulipa fidia? Wataalamu wakashauri, wakasema kuhusu fidia itakuwepo huko baadaye, lakini sio kwa sasa. Hii ni baada ya barabara ikiwa imepanuliwa hapo baadaye, serikali itawafidia. Kwa mshauri aliona ili msikwamishe mradi wenu na kufanya shughuli zenu za kibiashara za maendeleo, mruhusu ujenzi kama mlivyoruhusu hiyo mita 15. Kama kutakujaga na swala la fidia litakuwa Baadaye. Yafuatayo yalikuwa maazimio ya jumla ya ajenda hii. Azimio la kwanza, wakati hilo la upimaji, walioathirika sharti barua toka TARURA ama ardhi ziwe zimewafikia wananchi walioathirika. Barua hizo ziende kwa kila mwathirika. La pili, alama za barabara zitawekwa hatua 20, sijui hatua ndo mita hiyo, kila upande, jumla ni mita 40. Fidia itatolewa na serikali muda utakapofika na kuhitaji maneno yaliyoongezeka, lakini kwa sasa wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida bila hofu. Kwa kuwa tathmini haijafanyika, majengo ambayo yameainishwa yataendelezwa, mfano kupigwa ripu, kuwezeka, kuweka sakafu, lakini sio kuanzisha ujenzi mpya. Haya, mnakubaliana naye? Haya, sasa hoja tunachojadili hapa nini? Kwa hiyo kama hauko kwenye orodha hii, hatutegemei siku za usoni uje uanze kutupa story. Sawa sawa. Haya. Swala la fidia, kwa kuwa huu mradi haukuwa mpango mahususi wa serikali kuu, sawa, ulikuwa ni mradi wa wananchi ulioibuliwa na wananchi. Hatua ya kwanza ni serikali za vijiji kukaa na kufanya sasa marejeo ya hii. Je, tuna maeneo tunaweza tukawarudi tukawapa hawa watu? Kama hakuna maeneo, je, tunaweza tukaongea nao wakasamehe? Kwa sababu unaweza ukakuta mtu anadai fidia ya robo eka wakati hapo hapo ana shamba la eka 100. Sio, umeona eh? Kwa hiyo kuna mwingine unaweza kuongea naye tu mkafanya nini? Mkaelewana, akaondoka kwenye hiyo orodha, wakaenda wakapungua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine na tafsiri rahisi na kwa muhtasari wa vikao vyenu wenyewe, serikali inaanzia serikali ya kijiji, halmashauri, ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka ofisi ya rais. Hii yote ni nini? Ni serikali. Na kwa sababu huu mradi ni wa kijiji, basi kwa hatua ya sasa tunaurudisha kwenye serikali ya nini? Ya kijiji. Lakini kwa sasa alama zimewekwa kama maazimio ya nini? Ya huu muhtasari, sawa? Na zinaendelea kuheshimiwa.